Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, siku yenye kheri nyingi, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kuomba dua kwa wingi, kwani upo wakati katika siku hii ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yako na ukiafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala anakukubalia dua zako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, atusamehe madhambi yetu, awarehemu maiti wetu, awape shufaa wagonjwa wetu, na sisi atupe mwisho mwema, tusife isipokuwa ameturidhia. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, ndugu zangu, leo tutakumbushana katika aya muhimu sana, ambayo aya hii kila Muislamu anapaswa kuifahamu ubora wake na kuifanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala katika Surati Al-Imran ametuambia, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad ndio ummati bora. Pamoja na kwamba zimeumbwa nyumati nyingine kabla ya sisi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatuchagua sisi ummati Muhammad kuwa ndio umma bora. Kitu gani kilichotufanya sisi tukawa bora? Allah akaendelea akasema, ukhrijat linnasi, mumetolewa kwa ajili ya watu. Yani nini ummati Muhammad? Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya watu. Sifa zenu nini? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sifa zenu nyinyi ni kuamrishana kufanya mambo mazuri, kufanya mambo mema na kukatazana mabaya. Mtu yoyote ambaye yupo katika umma huu, ikiwa anataka kuingia katika kundi la kuwa yeye ni umma bora, basi ahakikishe kwamba amefanya jambo hili, ameamrisha kufanya mema na amekataza kufanya mabaya. Badala yake sisi tumegeuka kinyume. Wengi katika sisi tumetia zipu katika midomo yetu, tumefunga. Hata unapomuona mwenzako anafanya mabaya, wewe unamwangalia ama unamshangilia. Hata unapomuona mwenzako hafanyi mema, wewe humuhimizi kufanya hilo. Lakini yatakiwa tukumbuke ya kwamba nyumati zilizokuwa kabla yetu sisi, hawa watu waligharikishwa, walipewa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kanu la yatanahauna anil munkar faaluhu, wao walikuwa hawakatazani katika mambo maovu waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo mtu ili uwe katika ummati Muhammad, uwe katika ummati uliokuwa bora, basi ni lazima uchukue jambo hili la kwamba uwe ni mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimesema maneno haya? Kwa sababu hivi karibuni pamoja na mashehe ambao tulikuwa nao katika msafara mrefu wa kuitembelea baadhi ya mikoa ya Tanzania, takriban mikoa 14 tumezunguka katika nchi ya Tanzania, lakini maafa tuliyoyaona kuhusu Waislamu na Uislamu ni makubwa mno. Katika moja ya tatizo kubwa tuliloliona juu ya Waislamu ni watu kutofanya ibada ya swala. Katika maeneo mengi sana ya Tanzania unaposafiri ukaenda katika misikiti mingi katika maeneo ya vijijini, maeneo ya wilayani, maeneo ya mikoani, misikiti mizuri mashallah mashallah imejengwa na watu wa aina tofauti tofauti, lakini misikiti hii inahuzunisha. Misikiti ni mitupu, haina watu. Katika maeneo ambayo naweza kuyakumbuka, katika moja ya eneo ninalolikumbuka ni katika sehemu ya Tunduma. Tunduma ni boda baina ya Tanzania na Zambia. Tunduma ni sehemu ambayo ina watu wengi sana. Tunduma ni sehemu kuna wafanyabiashara wa aina tofauti tofauti, na kwa bahati nzuri Tunduma ni sehemu ambayo kumejengwa msikiti mmoja mzuri sana. Lakini tulikwenda kuswali katika swala ya alasiri, tukakutana na watu wasiozidi 7 au 8 ambao tumeswali nao. Msikiti mkubwa lakini hauna watu. Watu wamejisahau. Ukiuliza jawabu unaambiwa hapa siku ya Ijumaa ndio watu wanakuwa wengi. Lakini pia tumeswali katika eneo la Mdaula, tumeswali katika eneo la Isuna, tumeswali katika maeneo ya Sumbawanga, tumeswali katika maeneo tofauti tofauti katika mikoa hii tuliyopita, lakini Waislamu hawafanyi ibada ya swala. Yatakiwa tufahamu ya kwamba swala ndiyo nguzo kubwa ya dini.
Tukifikia mahali tukawa hatufanyi ibada ya swala, basi ni dhahir kabisa kwamba sisi tumejiondoa katika Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia tofauti iliyoko baina yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni ibada ya swala. Manake wewe ukijiondoa katika ibada hii, umejiondoa katika Uislamu wako. Baadhi ya wanawachuoni wametofautiana katika jambo hili. Kuna wengine wakasema kwamba mtu asiyeswali huyu ni kafiri moja kwa moja, na wengine wakaona huyu ni asi. Lakini hili ni jambo la kuchukua tahadhari sana, kwa sababu siku ya Kiyama katika amali ambayo atahesabiwa nayo mtu ya kwanza ni ibada ya swala. Yule ambao atakuwa amefaulu katika ibada ya swala, basi huyu atafaulu katika mambo mengine, lakini yule ambaye atakuwa hakufuzu katika jambo hili ana hatari ya kuenda kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa bahati mbaya sana sisi hatuhimizani katika ibada hii ya swala. Sisi tumekuwa ibada ya swala tunaichukua kiwepesi sana. Utamuona mume katika nyumba anaenda msikitini, mashallah mashallah, lakini mke wake haswali, watoto wake hawaswali wala hawahimizi. Sisi tumetosheka na kuenda msikitini tukaswali assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, al-Fatiha, tukatoka hao tukashika njia tukaenda zetu. Haya hayatatusaidia, bali haya yatatuletea hasira na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika sisi anapaswa kuamrisha jambo hili. Kila mmoja anapaswa kuhakikisha ya kwamba amesimama imara kuona kwamba Waislamu wanaifuata ibada hii ya swala pamoja na ibada nyingine. Lakini pia tukatazane katika kufanya mabaya. Ukitizama maeneo mengi sana utaona Waislamu wenzetu wapo katika mabaa wanafanya ulevi, wapo katika kujiuza wanawake. Hawa ni Waislamu na hawa wamejisahau na wamekosea. Kinachotakiwa ni kulinganiwa. Muislamu anatakiwa kulinganiwa. Ukimnyamazia mtu maanake umemwacha akapotea, lakini unapomwambia mtu, unapomkumbusha, mwanadamu ameumbwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza ni kujisahau na sifa ya pili ni kukosea. Yote mambo mawili haya dawa yake ni kukumbushwa. Tukisimama imara katika kumbushana, basi wallahi tutarudi katika misikiti, tujaze misikiti. Misikiti imekuwa ni mitupu kabisa, watu hawaswali. Hii ni aibu kubwa sana kwetu sisi Waislamu, ni jambo la kuhuzunisha. Tunakwenda wapi? Ndio maana adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zimetuandama. Ikiwa itafika mahali katika miji mikubwa tunaoitarajia kama Dar es Salaam, kama Mbeya, kama Dodoma, kama Arusha, kama Tanga, ikiwa miji hii ukienda katika misikiti yake haijai, je, waliokuwa wilayani? Je, waliokuwa vijijini? Hali ni ya aina gani? Halafu na kitu kingine ni kwamba wale wanaoswali wenyewe hata ibada ya swala kuifahamu vizuri hawaijui. Tumejaribu kufanya majaribio ya kuwauliza Waislamu katika maeneo mingi ya misikiti, watu hawafahamu kuhusu ibada ya swala. Ukimuuliza mtu sharti za udhu hazijui, sharti za swala hazijui, nguzo za udhu hazijui, nguzo za swala hazijui, na mengine mfano wa haya. Waislamu wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hidaya ya kuenda katika misikiti, basi tujitahidi katika kuisoma ibada, kwani tumeambiwa alilmu kabla alamal, elimu kabla ya matendo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutoka siku alipoambiwa na Jibril ikra, soma, ilichukua zaidi ya miaka 10 na mpaka kuja kuletewa ibada aina mbalimbali ili azifanye. Sisi tunakwenda misikitini hatujui, tunakwenda misikitini hatufahamu chochote. Tumemuuliza kijana mmoja, je, unajua kuswali? Akasema ndiyo. Unajua kurukuu? Akasema ndiyo. Je, unaporukuu unasema nini? Akanyamaza. Ah, shekhe, mi huwa nakausha tu pale. Huu sio Uislamu wa mtu kuingia msikitini ukawa watu wanaswali, wewe unanyamaza, umeinama, ukiwa hujui uliza. Hakuna ubaya kuuliza, ndivyo alivyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaulize wanaojua ili watuelekeze. Hatuifahamu ibada, tuwaulize watoto wetu, wake zetu hawajui ibada zao, tuwasomeshe. Hatuwezi kuwasomesha sisi, tuwapeleke katika sehemu za kusoma ili wasome. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, atuepushe na adhabu zake, atuletee mvua za kheri, aturudishe katika imani na takwa. Allah atupe tauhidi katika vifua vyetu. Allah atujalie katika wenye kuisimamisha swala sisi na vizazi vyetu. Allah atuonee huruma na atuletee mvua zenye rahma.
Allah atuletee uchumi uliokuwa bora. Allah atupe viongozi watakaotuonea huruma, watakaokuwa na busara, watakaotufikiria mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, atuepushe na adhabu ya kabri na adhabu ya jahannam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.